Sasa Adams, uko poa?
Poa sana. Niko poa.
Leo nimekuta hapa tuongee about vile uliniacha ukaendea sister yangu.
Mhm.
Uniambie mbona uliniacha hivyo wakati nilikuwa nazaa.
Ah, sasa si mtoto kwa wangu.
Mtoto wako aje na tulikuwa naye pamoja for like 3 years tumekuwa pamoja. Na hujaona nikicheza nje, kumeendaje tena?
Sasa si ulikuwa natembea, nilikuwa nakupata na wanaume wengi.
Sasa nikitembea na wanaume inamaanisha tunaenda tukilala na wao.
Shida tena ilitokea ni mtoto hata hanifanani. Sasa mtoto akaaje wangu?
Hakufunani aje? Kwani mtu unataka akae aje?
Mtoto ni light skin hata kuniliko, si wote ni weusi.
Na si wazazi wako ni light skin?
Hakuna.
So ukaona one sister yangu mkubwa akuwe sponsor wako.
Ah, sisako kwanza ni mpoa, wewe hakuna kitu unajua, hujui kupika, hakuna kitu yoyote unajua.
So wewe ni mwenye nilikuja nikakurokota huko kwa street, nikakutengeneza, ukang'ara, nikakuvalisha. So umeona unifanyie madharau na sister yangu.
Nilikuwa kwetu, huku nitoa kwa street.
Nilikutoa kwa street au kuwa na kitu yoyote, ulikuwa unatembea tu na gunia.
Nilikuwa kwetu, tulikuwa na pesa.
Sasa sister yangu kuona anaweza.
Sisako ni mrembo kuliko, so na ako na pesa, sasa wewe hakuna
So kwako pesa ni kila kitu.
Sisako tena ni mtamu. Wewe hakuna kitu tu unajua.
Oh, ndio naona unaenda huko.
Ah, sasa kuna kitu tu unajua, hujui kupika, hujui kufua, uko tu.
Kwani nani alikuwa anakufulia wakati tulikuwa na si ni mimi nilikuwa nafua?
Sasa nilikuwa natoka na manguo chafu.
Mbona hiyo masiku nguo kusema ati sijui kufua, sijui kupika na vile ulikuwa unani praise hapa kila wakati.
Ah, si ni kukudanganya obvious mwanaume lazima udanganye.
Sasa hivyo ndio ukaenda ukadanganya wengine, ukaona sister yangu mkubwa mwenye amenishinda na miaka 10 ndio muende.
Pesa, pesa muhimu.
Unajua kwako yeye sasa wewe ni kama mtoto kwake.
Hakuna shida as long as pesa muhimu.
Huyo pia atakutupa usipochungana na yeye.
Ah, nisha save, niko sawa, sina shida.
Sasa hata ulimwendea na mtoto wako je?
Mtoto si wangu, mtoto ni wako.
Na DNA, si tunaweza enda DNA tupime kama unasema mtoto si wako.
Hakuna Kama uko ready tuende DNA, mimi sina shida. Twende.
Eh, tutaenda DNA.
Eh, sina shida.
Cause huwezi niambia mtoto si wako na ni wewe tulikuwa tunashinda na wewe mchana usiku, kila kona tuko tu na wewe.
Sisi ndio wakati tulikuwa tumeanzia. Obvious ukianza mapenzi lazima mpendane. Mapenzi huisha.
So yako imeisha.
Iliisha.
Yangu bado haijaisha.
Sasa mimi sikupendi.
Hawezi sema hivyo na niko na mtoto wako. Mtoto anauliza babake ako wapi, nimwambie aje?
Tunafunga harusi ya sister yako next year, so usijisumbue.
Hii haiwezekani, hamwezi funga harusi.
Sawa, wewe usijali, utapiga tu mdomo. Mwisho
Mtoto lazima ajue babake, na kama ni kubaya, mmoja wetu lazima aende.
Sawa basi, ili nipatie mtoto basi ujiondoe, mimi siwezi kutaka kwa maisha yangu.
Hakuna kitu kama hiyo Adams, lazima ujifikirie.
Jifikirie aje, wewe mwenyewe hata hujijui, hujielewi, peleka wapi?
Sasa nimekuwa mwendo wazimu tena ama?
Ni ile hata sasa kuna kitu unajua kufanya.
Sijui kufanya, sijui kufua, sijui kupika.
Like
Kwani ulikuwa unakula matope ama ulikuwa unakula nini?
yani uko best, hauko best kwa anything, kwa bed au kuna kitu unajua, yani uko tu.
Oh, so sister yangu ndo ako best kwa bed, ako best kwa kupika, huko ndo ukaona ukimbie.
Sister yako ni mzuri, penda.
Usione mtu mweupe ukadhani ni mtamu. Utaingia kwa mtaro kama hujui na utazimia ndani.
Nishafika huko, nishafika huko so sijali.
Haiwezekani, hiyo haikubaliki.
Sasa mimi nishaamua hadi tushaanza life already. So we.
Hiyo haiwezekani, nimekataa kabisa.
So hizi nitoe huko.
Nitakutoa by force.
Sawa, tutaona basi. Acha tungojee.
Kama nimesema haiwezekani, haiwezekani. Either mmoja wetu aende kwa mchanga, mwingine aende hospitali.
Hiyo ni shida yako sasa. Wewe ndio utaamua, but sister yako next year tunafunga harusi. Na uko invited.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Is either uchague mimi ama hakuna mwingine wa kuchagua.
Si ujiue basi ukufe.
Kukufa, kukufa kila mtu anakufa. Nani anakujanga hapa dunia kukaa? Kila mtu lazima akufe. So nikikufa sitakuwa wa kwanza, lakini lazima yeye ndo aende akufe.
Sasa mbona unanitaka hivyo na mimi sikutaki? So sikutaki.
Na kutaka cause wewe ni baba mtoto wangu, nilikurokota, nikakutengeneza, huwezi niambia kitu kama hiyo.
Sikutaki. Eh, na siku hizi umeisha. Kwa nini mbaya? Ni stress za nini?
Ai, sijaisha, vile uliniacha ndio niko. Maisha lazima iendelee, lakini wewe hauwezi enda na sister yangu.
Eh, eh, nilo umekonda.
It cannot happen, never. Aya, we umenona, juu mimi nimekonda.
Aya, si unaona hadi kakitambi kameanza kutokea.
Kitambi wapi? Hakuna kitu hapo.
Time imeanza kutokea, sister yake amempeleka vizuri by the way.
Sponsor, pesa, na ujue hata mali ametoa.
Pesa muhimu, si anafanya kazi. So
We sasa wewe ni kama houseboy kwake, eh? Nipikie, nifulie. It can never happen.
already ako na nyumba yangu.
That's my word. Never.
Already ako.